Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Leo ni tarehe 22 mwezi wa 4 2022, ambapo ni kilele cha maadhimisho haya, ambapo samahani, maadhimisho haya hasa hufanyika kilele chake tarehe 25 ya kila mwaka kote duniani, lakini sisi tumeanza leo tarehe 22 mwezi wa 4. Lengo la maadhimisho haya ni kukumbusha juu ya juhudi mbalimbali zinazochukuliwa kupitia Wizara ya Afya na wadau mbalimbali wa maendeleo. Kwa hapa kwetu napenda mjue kwamba Wizara ya Afya kwa kushirikiana na serikali za mikoa na wilaya zinaendelea kuchukua hatua madhubuti za kupambana na ugonjwa hatari wa malaria. Ikiwa tunaadhimisha siku hii, hali ya malaria hapa Zanzibar bado ni nzuri, kwani takwimu zetu kwa takriban miaka 10 zinaonyesha kuwa tatizo la malaria lipo kwa chini ya 1%. Mafanikio haya makubwa bado yana changamoto zinazotuzuia kumaliza kabisa malaria hapa Zanzibar. Changamoto kubwa ni maambukizi ya malaria kwa wasafiri. Kwa mnasaba huu, kauli mbiu yetu kwa mwaka huu inasema: ewe msafiri, chukua tahadhari, Zanzibar ibaki bila ya malaria. Naomba niripiti tena hii. Ewe msafiri, chukua tahadhari, Zanzibar ibaki bila malaria. Zero malaria inaanza na mimi. Zero malaria inaanza na mimi. Lengo letu kuu ni kufikia zero malaria ifikapo mwaka 2023. Yaani tuna muda wa mwaka mmoja tu kuanzia leo. Lazima tuhakikishe kwamba Zanzibar malaria iko zero. Mafanikio haya kupunguza kwa kiwango kikubwa ugonjwa huu yamepatikana kutokana na juhudi kubwa zinazochukuliwa na serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar ikishirikiana na wadau mbalimbali zikiwemo taasisi za kitaifa na kimataifa za ndani na nje ya nchi, ushiriki na msaada mkubwa kutoka serikali za mikoa, serikali za wilaya zote hapa Zanzibar, pamoja na msaada mkubwa wa waandishi wa habari ambao hatuwezi kusahau kabisa kabisa, umekuwa ni chachu ya maendeleo haya katika ngazi zote. Sisi tukiwa kama watendaji wa Wizara ya Afya tunashukuru na kupongeza kwa ushiriki na msaada mnaotoa kwetu. Ndugu waandishi, napenda niwatahadharishe kuwa pamoja na ugonjwa huu kupungua sana, bado ugonjwa wa malaria upo hapa Zanzibar kama takwimu za mwaka wa 2021 zinavyotuonesha kuwa ni wagonjwa 6,096 ndio walioripotiwa na kuthibitishwa kuwa na ugonjwa wa malaria. Kati ya hao wanawake walikuwa 2377, asilimia 39, na wanaume walikuwa 3719, asilimia 61. Aidha, kati ya jumla ya wagonjwa wote hao 6,096, asilimia 9 ambao 549 walikuwa ni watoto wa chini ya miaka 5. Kwa hivyo malaria bado ipo na juhudi inaendelea. Ndugu waandishi wa habari, ugonjwa malaria kwa wasafiri wa ndani Unguja Dar mikoani Tanzania bara kuja Unguja bado ni changamoto inahitajia msaada mkubwa kutoka kwa serikali za mikoa na wilaya pamoja na waandishi wa habari, hasa ukizingatia kwa Zanzibar inazo bandari nyingi zisizo rasmi, inasababisha watu kuingia na kutoka kiholela holela. Ndugu waandishi wa habari, takwimu zetu zinatuonyesha kuwa kati ya wagonjwa 6,096 walioripotiwa mwaka 2021, wagonjwa 4,105 sana 68 walikuwa na historia ya kusafiri nje ya Zanzibar kutoka katika maeneo mbalimbali ya Tanzania bara. Ugonjwa wa malaria unaambukizwa kutoka mtu mmoja hadi mwingine baada ya kusambazwa na mbu wa malaria.
Kwa mwaka 2021 jumla ya vifo 4 vimeripotiwa kutokana na ugonjwa wa malaria. Zanzibar ni miongoni mwa nchi zinakaribia kumaliza malaria kwa mujibu wa mwongozo wa Shirika la Afya Duniani WHO. Hii ina maana kuwa juhudi za ziada na mashirikiano pamoja yanahitajika ili kufikia lengo la kumaliza kabisa malaria Zanzibar. Nimepata taarifa kuwa hali ya ugonjwa huu ni ya kuridhisha sana kisiwani Pemba kuliko Unguja. Hivyo basi tuna kazi ya ziada tunayostahiki kuikamilisha kwa upande wa Unguja. Ndugu waandishi wa habari, taarifa za ufuatiliaji zinaonyesha kuwa wilaya za Magharibi A na Magharibi B na wilaya Kati ndio zinaongoza kwa kuripoti wagonjwa malaria hapa Zanzibar. Hii inamaanisha kwamba maambukizi ya ugonjwa huu bado yanaendelea ndani ya wilaya hizi. Kwa mnasaba huu, wizara imo katika matayarisho ya kuendesha zoezi la upigaji dawa shehia zote za wilaya hizo kwa uratibu utakaotolewa na wataalamu wetu. Wizara ya Afya bado inaendelea kusisitiza kutumia mikakati ya kupambana na malaria ambayo imeonyesha mafanikio makubwa hayo. Mikakati hiyo ni ipi? Matumizi ya vyandarua vilivyotiwa dawa bado ni muhimu sana kutumika katika majumba yetu. Pili, tiba sahihi ya malaria kwa kutumia dawa mchanganyiko, hii ni muhimu sana kutumika katika kutibu malaria. Tatu, kushiriki zoezi la upigaji dawa majumbani linapoendeshwa katika maeneo maalumu. Nne, ufuatiliaji wagonjwa majumbani kwa lengo la kuwabaini walio na maambukizi na wanaosambaza. Tano, usafi wa mazingira kwa lengo la kuondosha mazalio ya mbu. Usafi wa mazingira kwa lengo la kuondosha mazalio ya mbu. Sita, kuwatumia wahudumu wa afya ya jamii katika ngazi ya shehia CHV. Katika kuhakikisha mikakati hii inafanikiwa, Wizara ya Afya kwa mwaka 2021 kupitia vituo vya afya 180 vituo vya afya 180 vya afya imegawa bila malipo jumla ya vyandarua 163,140 kwa mama wajawazito, watoto wenye umri wa miezi 9 na jamii kutoka shehia zote 383 za Unguja na Pemba. Aidha, jumla ya vyandarua vilivyotiwa dawa 727,872 vilitolewa katika shehia 335 za Unguja na Pemba kwa lengo lile lile la kujikinga na maambukizi ya malaria. Ndugu waandishi habari, napenda kujusheni kuwa wizara itaendelea kupatia vyandarua mama wajawazito na watoto wenye umri wa chini ya mwaka mmoja kupitia vituo vya afya 180 ambao katika hivyo 79 viko Pemba kwa lengo lile lile la kuwakinga na maambukizi ya malaria, tukiamini kwamba bado vyandarua ni kinga kubwa sana dhidi ya malaria. Ndugu waandishi habari, taarifa za utafiti na uelewa na huduma za malaria wa mwaka 2021 Malaria Behavior Survey ilionyesha kuwa matumizi ya vyandarua kwa jamii yameongezeka kutoka asilimia 73 kwa mwaka 2020 hadi 85 kwa mwaka 2021. Hata hivyo, Wizara ya Afya inawaomba wale wote waliopata vyandarua waendelee kuvitumia ipasavyo pamoja na kuvitunza. Maana vingine utakuta vimo katika fencing wire, vingine jamani wanavulia dagaa. Ndugu waandishi habari, mtakumbuka mwezi wa Februari 2021 Wizara ya Afya kwa kushirikiana na serikali za wilaya iliendesha zoezi la upigaji dawa majumbani. Zoezi hili lililenga jumla ya shehia 67 zilizoripoti kuwa na wagonjwa malaria kwa wakati ule. Ndugu zangu habari, napenda kutamka kuwa zoezi hili limefanyika kwa mafanikio makubwa sana, kwani kati ya nyumba 49,235 zilizoorodheshwa, jumla ya nyumba 46,313 sawa na asilimia 94.1 zilipigwa dawa kwa mafanikio makubwa. Hata hivyo, mafanikio haya yamepatikana kwa msaada mkubwa kutoka kwa serikali za mikoa na wilaya hadi shehia. Kwa mwaka 2022, Wizara ya Afya inaendelea kupiga dawa katika yale maeneo ambayo bado wagonjwa wanaripotiwa kwa kiwango kikubwa.
outbreak, ambapo kuanzia Januari mpaka Aprili mwezi huu jumla ya nyumba 18,697 zimepigwa dawa, ni asilimia 95.9 kati ya nyumba 19,359 zilizolengwa kutoka shehia 37 za Unguja na Pemba zimepatiwa huduma ya kupigwa dawa. Ndugu zangu waandishi habari, kama nilivyosema awali, tatizo la maambukizi ya malaria kwa wasafiri bado ni changamoto kubwa ambayo inahitaji juhudi za pamoja. Tunaamini kwamba tukiendelea kushirikiana kwa pamoja na kufuata maelekezo ya wataalamu wetu wa afya, changamoto hii inaweza kuondoka. Ili kupunguza changamoto hii, wasafiri wanaombwa kuendelea kutumia njia mbalimbali za kujikinga na malaria, ikiwa ni pamoja na kutumia vyandarua vilivyotiwa dawa, kutumia dawa za mikebe na kujiepusha na mazingira ya kutafunwa na mbu hovyo. Ndugu waandishi habari, tunawakumbusha kuwa huduma za uchunguzi wa malaria zinapatikana bila malipo yote katika vituo vyote vya afya. Naomba nirejee tena sentensi hii. Tunawakumbusha kuwa huduma za uchunguzi wa malaria zinapatikana bila malipo yote kupitia vituo vyote vya afya, vikiwemo vituo vya bandarini na uwanja wa ndege. Kwa wale wanaorudi majumbani, wanarudi nyumbani kutoka nje wakiwa na dalili za ugonjwa malaria, mfano homa kali, kutapika, kuendesha, mwili kuuma, kuumwa na kichwa, ni vyema wakachunguzwa damu kujua hali yao ya malaria kabla ya kujumuika na familia zao majumbani. Hii itasaidia sana kwa kiasi kikubwa kupunguza maambukizi ya malaria katika jamii. Ndugu zangu wa habari, baada ya kumaliza hotuba yangu hiyo, ningependa kuchukua fursa hii adhimu kuishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika harakati zake na msaada mkubwa unaochukua katika mapambano ya kumaliza malaria hapa Zanzibar, bila kuwasahau wadau wakubwa wa malaria ambao ni USAID, PMI, CDC na Global Fund. Mwisho, natoa shukrani za pekee kwa wananchi wa Zanzibar kwa mashirikiano yao makubwa na msaada wao mkubwa wanaotoa katika kazi ya kumaliza malaria hapa nchini. Na vile vile nawashukuru sana waandishi wa habari kwa mko mstari wa mbele kabisa katika kuhakikisha kwamba taaluma hii na habari hizi zinawafika wananchi kwa wakati mwafaka kabisa.
Kama Wizara ya Afya kupitia programu ya kumaliza malaria wameweka vifaa kwa wasafiri, na kwa sasa hivi ni hiari katika bandarini Malindi pamoja na uwanja wa ndege. Kwa hiyo na kuna kuhamasishwa kwamba kila atakayejisikia ana homa apimwe. Kama Faruk Karume unaposema, moja ya dalili ya malaria ni joto kupanda. Kwa hiyo anapokuwa ana joto, kwa sababu ni hiari sasa hivi, wale wafanyakazi wanashauri kwamba nenda kapime, na tunazikuta hizo positive. Kwa mwaka 2021 kupitia bandari tuligundua wagonjwa 11 wasafiri, na wote waliripotiwa na tulikwenda kufuatilia, na wengi wao walikuwa wale kutoka kwenye majahazi, sio katika hizi boti, katika majahazi. Kwa hiyo tunafuatilia, lakini kama program kupitia wizara sasa hivi tunataka kuzipitia hizi sheria ya afya ya jamii. Ipo sheria ya afya ya jamii, halafu haya mambo mengine yote tukumbuke kwamba mambo ya afya hutakiwi mtu alazimishwe kwanza, alielewe lile tatizo. Kisha kulielewa tatizo, Mheshimiwa Waziri kasema ana miaka 12 hajapata malaria, lakini vile anajisikia mpaka sasa hivi akizungumza, alikuwa akizungumza kwa maumivu kwamba anakumbuka yale madhila ya malaria aliyokuwa akiyapata. Kwa hiyo kila mwananchi anahitajika aelewe lile tatizo.
Na yoyote atakayepata malaria hawezi akakaa akarudia, kwa sababu hata takwimu zinasema, zimetolewa hapa kwamba kwa sasa hivi malaria imehama kwa watoto wa chini ya umri wa miaka 5. Malaria zaidi ipo kwa watu wazima miaka 12, ambazo wale wanaoanza skuli sijui camping na kuendelea mpaka miaka 35 kama sikosei, Mohamed utanirekebisha. Ndio malaria imekuwa kubwa. Kwa hiyo sasa hivi inahama. Na kwa nini inahama? Kwa sababu bado wazee wanasema hakuna malaria, lakini bado anaweza kumhifadhi mtoto asipate malaria. Kwa hiyo hii hifadhi tunahitaji iweko kwa watu wote. Zanzibar malaria bado ipo, na tukizungumza ni kwa wasafiri, sio kwamba wale wanotoka bara, hasa asili ya bara. Ni sisi Wazanzibari tunokwenda bara kwa mambo ya kiuchumi. Tukirudi tunarudi na malaria. Kwa sababu hata wiki hii katika taarifa zetu wiki ya 15, lakini tumefanya tathmini, kuna asilimia kama 80 ya wagonjwa wote ambao wana historia ya kusafiri. Kwa hiyo kama sisi tuko hapa na nyinyi ni waandishi wa habari, tuwe mabalozi, tujielewe kwamba nikienda bara nikizidi wiki 2 kabla sijakutana na familia, nikimbilie kituo cha afya kwa kucheki, halafu ndio niungane na familia yangu ili kwa kukata maambukizi. Kwa hiyo sheria zipo, lakini kama watu wa afya tunataka ile mtu jamii kwanza ielewe. Ipo sheria ya public health ya afya ya jamii, lakini tunahitaji kama hizo program tumeona kama ina tatizo kidogo, kwa hiyo tutaifanyia marekebisho na hata tunaweza tukaitumia katika kuelimisha. Kwa hiyo hakuna sababu nchi kuchukua gharama nyingi ya kuwakinga jamii yake alafu wananchi wakatae zile huduma.
Malaria in Zanzibar tumefikia katika sehemu nzuri, lakini ili kuipiga vita tunatakiwa tutizame mambo matatu ya kawaida. Jambo tutizame kwanza yale maoteo ya kile kimalea kinosababisha malaria, tunaita Plasmodium, ambayo ana maoteo yake kwenye maji na sehemu nyingine mipira ya gari. Kwa hivyo hizi sehemu tukiziweka salama tayari tushapiga mwamba mmoja wa malaria. Sehemu nyingine tunatakiwa tuangalie mbu, sehemu zake za kukaa kama nyumbani wapi. Kwa hivyo tukipiga spray tayari tusha tackle that part. Alafu sehemu ya tatu tunamtizama susceptible host ambaye ni binadamu. Kwa hivyo lazima ulale kwenye chandarua. Sasa ukikosa vitu vitatu hivi ushafeli sehemu moja. Nafikiri tumefahamiana. Huwezi kuondoa tatizo kwa kufanya nusu nusu. All area hizi tunaita katika infectious disease model, model of transmission. Ana stage tatu, lazima apate hao wote watatu, apate ile falciparum, plasmodium, aweko mbu mwenyewe na binadamu, ndo malaria itokezee. Kwa hivyo ukiondoa mbu ushafanya kazi moja, lakini hizi mbili zipo. Ukimuondoa plasmodium umefanya kazi moja, lakini mbu yupo. Kwa sababu gani? Huyu mbu anakula meal, blood meal as part of his diet. Lakini sasa mpaka mpate mtu alikuwa infected ndo aweze ku transmit malaria kwa mtu mwingine. Kwa hivyo tunaweza tukaona mbu lakini hatuna, tumemanage well huku kwenye mazingira ya maotesho tukawa tuko salama, lakini akiingia kiumbe whether imported case tayari anayo. Kwa hivyo sisi kama hatukulala kwenye chandarua hatujajikinga. Kwa hivyo all those three area must be intervened properly.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.